Time to testify the goodness of Jesus Christ.
Shalom kanisa. Nawasalimu katika jina la Jehova Wedi. Ninamtukuza Mungu wa babangu wa kiroho Nabii Sanga kwa kunipa kibali na neema cha mimi kuendelea kuwepo mahali hapa. Niko hapa kumshukuru Mungu wa babangu wa kiroho Jehova Wedi kwa sababu ya jambo moja ambalo amelifanya kwenye familia yangu, haswa kwa kakaangu. Tuliambiwa tuandike majina ya familia zetu kwa kila mmoja, labda unataka afunguliwe kwenye eneo gani. Mimi niliandika majina ya ndugu zangu wote, hasa hasa kakaangu mmoja, huyo ni mlevi sana. Na sana alivyokuwa akiwa ni mlevi, alikuwa anapenda sana kuniita majina ya ajabu ajabu sana kutokana na lugha ambayo mimi nilikuwa nikizungumza. Sisi tulio na Kristo, hata zungumza yetu inakuwa tofauti na mtu ambaye hana Kristo.
Praise God.
Mungu asifiwe.
Remember today, you must be delivered, and your family must be delivered.
Kumbuka leo lazima ufunguliwe na familia yako lazima ifunguliwe. Yesu makofi.
Are you ready? Praise God.
Uko tayari? Mungu asifiwe.
Do you have those names in your hand? Now God is going to deliver you and them. Say, Father, in the name of Jesus, you know what I carry.
Sema Baba, katika jina la Yesu, unajua nilichobeba.
I carry your people in my hand.
Nimebeba watu wako kwenye mikono yangu.
Lord Jesus, you are mighty to save.
Bwana Yesu, ni mwenye uwezo.
All the name that you brought here,
Majina yote ulioleta hapa,
God has touched them.
Mungu amewagusa
In the mighty name of Jesus.
katika jina la Yesu,
And we testify together.
na tutashuhudia kwa pamoja.
Testimony continues.
Siku moja nikawa namwambia, mimi naamini kuna siku utakuja kuokoka tu, utakuja kumkiri Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Akawa hanielewi. Basi namshukuru Mungu, baada ya kuleta yale majina, mtumishi wa Mungu Nabii Sanga aliyagusa yale majina na nikawa na imani kabisa. Basi ilikuwa Alhamisi, alinipigia simu usiku sana akiwa amelewa. Sasa akawa ananisumbua sana kwa sababu nilikuwa nimechoka, alafu kichwa kina mambo mengi. Nikamwambia unazidi kunisumbua, huu ni usiku sana, alafu brother umelewa. Akaniambia mimi nimekutafuta kwa kitu kimoja tu, kama unaweza kuniombea niombee. Sasa mimi nikajiuliza nakuombea kwa lipi? Una nini? Akaniambia unajua mimi na baba sasa hivi hatuko sawa. Baba ameshanifukuza na tupo sehemu ya kazi, hatupo nyumbani. Kwa hiyo nilikuwa naomba uniombee, alafu baada ya kuniombea unitumie nauli nitoke huku niliko. Nikamwambia mimi nauli situmi na kukuombea sikuombei. Basi nikakata simu, akanipigia tena. Alivyonipigia simu akaniambia unajua dogo, unavyoongea na wewe niko nalia sasa hivi. Mimi kwa nini maisha yangu yanakuwa hivi? Basi alivyoniambia hivyo tu, mimi ikabidi nimwambie kitu kimoja. Nikamwambia maisha yako yanakuwa hivyo kwa sababu umepungukiwa jambo moja tu. Mkiri Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Akawa bado hanielewi. Nikamwambia basi kama hutonielewa katika hilo naomba, kwa sababu mimi na wewe hatuwezi tukazungumza tukaelewana. Nachokiongea mimi sio sawa na unachokiongea wewe. Akaniambia basi sawa, ninampokeaje wewe Yesu Kristo? Nikamwambia hapo ndipo nilikuwa napataka. Nikaanza kumuelezea kwa habari ya uzuri wa Yesu Kristo kwenye maisha ya mwanadamu. Nimeongea naye kwa muda mrefu mpaka saa 8. Akaniambia huu ni usiku sana. Nikisema sasa hivi nitafute kanisa siwezi kupata kanisa, ila kesho asubuhi mdogo wangu nakuahidi. Ilikuwa ni Jumatano usiku. Alhamisi kweli nasikia alivyoamka asubuhi akaenda kutafuta kanisa, akalipata kanisa. Akawapata watumishi wakanipigia simu. Wakaniambia tuko na ndugu yako hapa, anaomba msaada wa maombi, anataka kuokoka, anasema wewe ndio umemwelekeza, sio afanye hivi afanye hivi. Nikamwambia yes. Basi ile zungumzo yangu mimi na wale watumishi wakaamini mimi ni mtumishi wa Mungu. Wakaniambia wewe una kanisa? Nikamwambia mimi sina kanisa. Unasoma chuo cha uchungaji labda? Nikamwambia hapana. Wakaniambia unaweza vipi kuyajua mambo yote hayo? Nikamwambia niko kwa baba aliye sahihi. Basi baada ya hapo nikamwambia naombeni mnisaidie kumuongoza sala ya toba huyo kakaangu. Yupo katika njia ambayo sio sahihi. Naombeni mumrejeshe katika familia ya Kristo ili tuwe pamoja. Namshukuru Mungu, Alhamisi hiyo walimuongoza akashinda kanisani. Ijumaa amelala kanisani. Jana akawa ananipigia simu. Jana hiyo ilikuwa ni asubuhi.
Akanipigia simu akaniambia, mdogo wangu, mimi nimeokoka tayari, lakini sasa nawaza kwa habari ya maisha yangu itakuwaje? Nikasema bado. Nikamwambia kama unawaza kwa habari ya maisha yako bado hujaokoka. Nikamwambia kama unakumbuka wakati unaongozwa sala ya toba uliambiwa hivi, mkiri Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wako, awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Sasa kama bado unawaza kuhusu maisha, maana yake hujataka Yesu Kristo awe Mwokozi wa maisha yako, hilo unataka kujiokoa wewe. Akaniambia basi sawa, mimi nimekuelewa. Nikamwambia sasa sikiliza, huyu Kristo kwa sasa hivi ndo anahangaika na maisha yako. Mimi nakuhakikishia kesho ambayo ilikuwa leo, kesho nenda kanisani, Mungu atakuonyesha ukuu wake na uweza wake. Akaniambia basi sawa mdogo wangu, lakini mimi nawaza nitaendaje? Nikamwambia nenda hivyo hivyo ulivyo, hakuna Mungu asichokijua kuhusu wewe. Namshukuru Mungu, usiku wakati nipo kwenye mihangaiko yangu alinitumia message. Akaniambia mdogo wangu, mimi nashangaa sana, kumbe huyu Mungu yuko kweli. Nikamwambia kwa nini? Akaniambia huwezi amini, sasa hivi baba amewatuma watu kwamba kesho niingie kazini. Nikamwambia usimruhusu. Nikamwambia usiruhusu shetani akakuondolea mlengo wa kesho kwenda kanisani. Nenda kanisani, afu baada ya kanisani kaa vizuri na mzee, mwanze kazi, Mungu atatembea na wewe. Namshukuru Mungu. Yaani kila hatua nataka niombe, sawa, ananitumia message. Kwa hiyo asubuhi alinitumia message, mdogo wangu mimi najiandaa naenda kanisani. Nikamwambia sawa. Nakuja nafika pale getini ananitumia message, mdogo wangu mimi ndo nimetoka kanisani. Nikamwambia sawa. Kwa hiyo ninamtukuza Mungu sana. Yaani nisiseme ninamtukuza, nimekuwa nikimtukuza Mungu sana wa mahali hapa. Amekuwa ni mwaminifu kwa kiasi kikubwa sana. Kwa sababu naamini mpaka kunitafuta mimi aliwahi kusikia situation nilizokuwa nikizipitia. Huwa anasema ni mambo yaliyopita kwa sababu sasa hivi nipo safarini. Aliwahi kusikia vile vitu. Sasa akawa anajiuliza unaweza vipi kusurvive? Kwa hiyo mimi nikawa namwambia mimi ninaye Yesu. Sasa ile kumwambia mimi ninaye Yesu ananitunza na kunilisha, aisee mtu wa nje hawezi kuelewa. Kwa hiyo nilivyomwambia kile kitu, kwa sasa alivyonitafuta, naomba uniambie nifanyaje. Kwa hiyo namshukuru Mungu sana kwa sasa hivi kakaangu. Yaani mimi ninachoshuhudia ni kumkiri Yesu Kristo kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake, sio hatua ndogo. Namshukuru sana Mungu.
Bwana Yesu asifiwe. Wokovu ni mtindo wa maisha. Tunasikizaga shuhuda, si huwa tunazitafakari. Tunaona jinsi gani ambavyo kutokana na vile ambavyo tunalelewa hapa kiroho, jinsi ambavyo tumekuwa transformed lifestyle yetu, tumewagusa watu wengine kwa namna tofauti tofauti. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumpigie Bwana Yesu makofi kwa ajili ya malaika wake. Amen. Kaka Nelson, una chochote cha kutuambia?
Nachoweza kuzungumza kwa sisi ambao tumepata neema ya kufika hapa na kwa mtu ambaye hajapata neema ya kufika hapa, naamini kwa wakati wa Mungu ndo wakati bora wa yeye kufika hapa. Kila aliyefika hapa amefika wakati ambao Mungu ametaka afike. Kazi iliyopo ni sisi kuendelea kung'ang'ana sehemu tuliyopo, kwa sababu hata shetani hafurahi sisi kuwepo hapa. Kwa hiyo kuja hapa sio kazi, kazi ni kuendelea kuwepo hapa. Kwa hiyo tuendelee kumshikilia Mungu wa mahali hapa, naamini atatuhamisha kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Sio kazi rahisi, kuna mitihani ya kufuzu kuwa mtoto wa hapa. Kwa hiyo tuendelee kumshikilia Mungu wa mahali hapa, ni Mungu halisi, kwa sababu kuna siku mtumishi aliwahi kuuliza swali, wewe uliamini vipi kwamba nani asimame aeleze kwamba uliamini vipi kama hapa kuna Mungu ambaye ni halisi? Sikupata nafasi ya kujibu, lakini naomba nijibu kwa siku ya leo. Yaani huwa ni kitu kinanisumbua sana. Yaani Mungu wa mahali hapa ni Mungu ambaye yuko halisi, kwa sababu utamtambuaje? Yaani ana uwezo wa kukutengenezea anguko, afu akitengeneza anguko au akatengeneza majaribu na bado akukuandalia sehemu. Yaani anakupa jaribu alafu anakuandalia na watu wa kukuhendo katika jaribu. Kwa hiyo hicho ndo kitu ambacho kilinifanya mimi kuamini kwamba hapa kuna Mungu halisi. Yaani anataka kukuangusha afu anakuambia angalia kuna jiwe nyuma hapo nataka nikuangushe. Kwa hiyo tuendelee kumshikilia Mungu wa mahali hapa. Naamini tusije tukaona tumechelewa, kwa sababu kuna baadaye tutakuja kutafuta neema ya kuwa mahali hapa tukiwa tumechelewa. Kwa hiyo tuendelee kung'ang'ana.
Amina.
Amen. Nelson, tunakushukuru sana. Tunakushukuru sana kwa shuhuda wako. Nadhani ulikuwa unamaanisha kwamba Mungu anaruhusu tupite kwenye majaribu ili tuweze kuona mkono wake. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Asante sana Nelson.
Keep watching POG Family TV. Jesus Christ loves you.